Wagwan guys, welcome back to our channel. This is Yeah, and I'm back with another video.
Twinstars.
So on today's video, we'll be comparing the most luxurious car in the yard versus
the most basic car in the yard. So on my side, the basic car, I have 2018 Toyota Fielder 9 Hybrid. On my side, 2019 Mercedes GLC 250 4MATIC. Let's get into the video. So for this Fielder, it comes with these headlights. Hizi hazina mambo mingi, they are just simple headlights. It doesn't have the parking sensors. Haina parking sensors. So for the rims, inakuja na hizi simple rims na ni 15, size 15, alafu the side mirrors zinakam na hizi indicators. Then when it comes to unlocking the door, when unlocking the car, haina the automatic, so you have to use the key. You have to use the key to unlock the car. Let me show you the interior. Haya, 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 haya. When you come to the steering wheel, this steering wheel doesn't have the controls. Haina zile buttons za kuongeza volume, kupunguza volume. It doesn't have it. Iko tu basic hiyo design. Iko tu na honi peke yake. Haya, alafu tukikuja ni kugurumisha gari, use the key, the manual key. It doesn't have the like push to start. Unaingiza key. Yeah, that's how you start the car. So when it comes to the handbrake, handbrake yake ni hii manual hii ya kitambo like this one. Yeah, you have kuinua hivyo juu. The gear is just simple, haina mambo mingi. Yeah, it's a basic one. Then it comes with this cup holders hapa hivi. The infotainment system is just simple, a simple screen hapa na some controls hapa hivi. It doesn't have another thing you may realize with this car, doesn't have the reverse cameras. Let me show you. So check hapa reverse, come, come, come show them. Check hapa reverse. Doesn't have the reverse camera. Inatuandikia tu hapo China. So when you get this car, you'll have to put it yourself. And then the interior is haina mambo mingi, it's just simple, doesn't have like lights ama nini. Iko tu hivyo simple. Hii ni ya mtu hataki mambo mingi, mtu hataki madoido mingi. Okay, let's come to the controls ya kiti. Ukitaka hii kiti ipande juu, you'll have to use this thing. Hii ni ya kushukisha chini. Ukitaka ipande juu, you'll have to do this. Yeah, and then ukitaka ilale when you want to sleep kwa gari, unatumia hii. So that's how you control the seat. This car comes with this clothes interior. Yeah, the interior is clothed. A very good material, very high quality. Yani iko comfortable, si leather kama ile ingine. And then let me show you how you control the side mirrors. So this is where you control your side mirrors. This is how you close them. You can show them. This is how you, yeah, alafu ukitaka control ya left, right, this is where you control. And then this car doesn't come with a sunroof. Hiyo ukisikia joto inabidi umefungua madirisha. Kuja hapa, kuja hapa tuonyeshe. Hapa nyuma hakuna mambo mengi. Just simple, but it has a good leg room. Ukikaa hapa huwezi choka. Yeah. I guess it has some cup holders here. Actually haina cup holders, ni armrest peke yake. Yeah, it's a good car. Ukikaa hapa nyuma so comfortable. Nini ingine sijawaonyesha? I didn't show you this. Kuna armrest hapa hivi. Yeah, kuna armrest na kuna some storage hapo. I think we are done. Let me show you the boot. Let me show you the boot. Boot yake pia haisi automatic. Inakaa hivyo. Yeah, it has enough space for everything that you need to carry. Hadi wewe mwenyewe unaweza toshea hapa. Yeah, as simple as that. Hii ndio exhaust ambayo inakuja na this Toyota Fielder. Hii ina mambo mingi. Acha tuonyeshe the premium. Hmm? The most luxurious car. Let's go. So when it comes to Mercedes, ukisikia jina Mercedes unajua tu ni luxury. So tumewaambia this is 2019 Mercedes GLC 250 and it's a 4MATIC. Tunaanza na logo.
Cheki tu, onyesha inaitangwa emblem. Hii ndio emblem mama. Cheki tu. Alafu kaa poa sana, angalia hizi headlights. The headlights look so good. Parking sensors kuna zingine hadi hapa. Alafu come and see the rims. Hebu muonyeshe rims. The rims ziko na hiyo logo ya Mercedes. They look so beautiful. Yeah. Kuja tuone ndani. So first thing first ni hizi leather seats. These black leather seats zinakaa fiti sana. Alafu they are so so comfortable, eh? So comfortable. Then tunakam kwa steering wheel. Before steering wheel, acha nionyeshe venye tuna start hii gari. This is the key. Yes, this is the key. Then this is how we start the car. Kanyaga brake, then mmesikia di sauti, mmesikia di sauti imechange, eh? Yeah, so hivyo ndo una start the car, alafu hii ndo steering wheel hapa. So the steering wheel inakaa na controls. Hapo unaweza mute the in I guess ni call something. Yeah, inakuja na controls hapa. Alafu pia iko na hizi cruise controls. Hizi inamaanisha unaweza drive pia, unaweza this is an automatic car, but unaweza drive pia ikiwa manual using these controls, eh. Something else, we come to the gear. Gear yake unaekea tu hapa. Unaona kama hiyo ingine ilikuwa hapa hivi, hii unaekea hapa. Kuja uonyeshe hapa drive. Drive unaekea tu hapa. Neutral, reverse. Alafu something else, iko na reverse camera. Uko umerealize nikiweka reverse, unaona inaonyesha huko nyuma. Yeah. So iko na reverse camera. Inakaa pia na some storage hapa. Hizi storage hii ni cup holders. Unaweka cup zako hapa hivi ama tumbler za kinywaji. Then kuna storage hapa. Yeah, kuna some extra storage hapo na pia hii ni cooler box. Alafu something else, when it comes to kuadjust kiti, hii you don't you adjust hapa, sijui unashika nini nini hapa. This is where you adjust your seats. Hapa. Nataka muobserve. So hii ni ya kupeleka chini hivi. Siko naonyesha hiyo effect ya nikipeleka chini. Yeah, alafu kuinua juu na inua tu na the same nini. Hapa pia una adjust hii ya ku lean on, unaweza adjust. I guess ningefunga mlango kiasi ndio ikae. Pia inakaa na some memory seats easy. Unapata kama kuna mtu mwenye ukipatia gari yako ana adjust kiti na karibia mbele hivi, kama upatia manzi yako kiti imekaribia steering hivi. Alafu ukikuja lazima tena ung'ang'ane kurudisha nyuma. So kwa Mercedes hakunanga hiyo. There's something we call memory seats. Unaona kama hii 1, wewe unaweza weka yako ikuwe ni 1. Ukiguza tu 1, kiti inajiadjust according to venye 1 imesetiwa. Ukiguza tu kiti inajiadjust the same na 3. Yeah. So alafu pia Mercedes inakuja na sunroof. Hii sunroof, acha niwafungulie sunroof waone. Ukisikia joto imezidi, there we go, there we go. Iko na sunroof big, unaweza fanyia campaign hapa kama unataka kuwa MCA ama MP. Yeah. So tukikuja hapa nyuma inakaa vizuri, it's so spacious. Alafu inakaa na hizi armrest. Ndio. Umetulia tu hapa kama mmekaa wawili hapa nyuma. Una feel it's so comfortable. It's so comfortable. Alafu unaweza weka some documents hapa. Unaweza weka some documents hapa. Something else, angalia hizi nini, hizi cup holders zake. Una cheki tu. Zinakaa vizuri sana. Yeah. Alafu kitu kingine utapata kwa gari mingi, kwa Mercedes kuna heated seats. Heated seats una press hapa. Unaona hii? Ukipress hapa una heat kiti kulingana na venye unataka. So time kuna baridi, huwezi sikia baridi ukiwa ndani ya Mercedes Benz. Mkisikia mkiambiwa go buy Mercedes. It's a very, very, very nice car. So kwa Mercedes ukikuja kufungua boot, you don't have to kutumia nguvu yako yote, you just tap. Check tu. Mambo ya kituristi haya. It's automatic. Alafu ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa sana. Hiyo inaweza toshea watu kadhaa.
Ama you can fit venye Ala anasemanga, you can fit some cabbages, a lot of cabbages hapa. Yeah, iko na features mingi sana. So I don't think kuna something else about the boot. Hata tu lock, kuja tufunge waone. Cheki. Cheki. Alafu iko na double exhaust. Ndio hii na hiyo ingine. Yeah, venye nimewaambia is a GLC 250 4MATIC. Kwa Mercedes kama wewe ni mfupi, you don't have to struggle ati kukanyaga juu. Kuna hii side step. Hii side step inakusaidia ndio ufikie gari kama wewe ni mfupi. Alafu this is how we unlock a Mercedes. Angalia hapa. Yeah, this is how we unlock a Mercedes. As simple as that. Kuja tuingie ndani sasa. Nataka kuonyesha venye huwa tunafunga side mirrors. Hivi ndo unafunga side mirrors. Kuna siki itaonekana ama tufungue mlango ndio ionekane. Ndio hii hapa. Yeah, ndio hii hapa. So ukiguza tu hivyo ndio hizo. Alafu ukiguza inafungua. As simple as that. As simple as that. Now that you have seen all the features, it's upon you to decide.
Yeah, it's up to you to decide.
It's up to you to decide ni gari gani unataka. Hizi gari zote na zingine mingi ziko available hapa.
Yeah. Hebu waonyeshe the other cars we have.
Yeah, ziko available hapa Fage Motors. Fage Motors iko hapa Kiambu Road, hapa Four Way Junction.
Yeah.
Kuja tu hapo utaona Fage Motors. Ziko hapa zote.
Zote.
Any car yenye unataka
Tumeambia bei ya hii?
tunawaambia tu saa hizi. Any car yenye unataka unapata hapa, kama haiko unataka kuimportiwa, they will do imports for you.
Yeah. Na kama hauna cash, kuja na deposit.
Kuna finance.
Kuja na deposit, kuna bank financing.
Yeah. Yeah.
Yeah, watakufinance.
So this car Mercedes GLC inaenda na 5.9 million Kenya shillings only.
Negotiable. Yeah, hii unaweza negotiate upewe na chini kiasi. This Fielder inago na 1.9 million. Yeah, tafuta pesa kujia gari hapa Fage Motors. Thank you for watching. See you next time.
See you on the next video.
It's a wrap.